Yes, Sadio, hongera na mchezo. Umekuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Yanga.
Shukrani.
Pengine hasa siri ilikuwa nini kuelekea katika mchezo wa leo?
Mimi ninajihisi kila timu niliingia na plani nzuri na ninahisi kila wachezaji wa timu husika waliweza kufuata vizuri maelekezo ya walimu wao, na tumemaliza first half bila bila, tumemaliza mechi full time bila bila. Ninahisi kila timu itaenda tena kujipanga kwa ajili ya mchezo ujao, lakini kwa upande wa Azam FC sio matokeo ambayo tuliyoyatarajia, lakini hatuna budi kuyachukua. Pointi moja tunaweka katika mfuko wetu wa points, tunaenda kujiandaa na mchezo wa Mashujaa.
Unakiri kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza kwamba mlikuwa nyie ndio mna nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo?
Kama tungekuwepo yani walikuwepo, yani tunahitaji kufanya vizuri sana katika mchezo wa leo kama wanavyosema kwamba tumefanya vizuri, ninaamini tungeibuka na point tatu, lakini sidhani kama tumefanya vizuri sana kuipata point moja. Tungefanya vizuri sana kile ambacho tulichojiandaa nacho kwa ajili ya point tatu tungekipata, lakini tumeokota point moja ambayo inatuongezea kitu katika alama zetu, lakini huyu ndio mpinzani ambaye tunashindana naye kwenye lesi za ubingwa, ametuzidi points nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambao tuliuhitaji huu mchezo ili mradi kupunguza gap, lakini tumepata points moja, gap limebaki lile lile. Tutajipanga kwa mchezo ujao.
Pengine mwalimu Ibenge hasa alikuwa anasisitiza nini kuelekea katika mchezo huu?
Kile ambacho tulichokifanyia mazoezi ndio tukirepresent kwenye uwanja wa mechi na hususan tulikionyesha toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tulidefend kwa pamoja, tulishambulia kwa pamoja, lakini tumefanya baadhi ya attempt tumeshindwa kupata goli. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuyafanyia kazi katika michezo ijayo.
Sadio, mlionekana mkiwa mna kiwango bora sana siku ya leo, lakini tatizo lilionekana kama kuconvert nafasi ambazo mlikuwa mkizipata. Hilo pia nao umeliona bila shaka.
Silioni kama ni tatizo, kwani sisi bado tunajifunza, bado tuna vijana ambao wanaendelea kukua. Ukiangalia leo tumeanza na wachezaji wadogo wadogo wengi na wameweza kutoa energy ambao waliokuwepo nayo, kila mtu nini ameweza kuiona. Kwa hiyo tunaendelea kulearn, tunaendelea kujifunza katika kila hatua. Ninaamini kwa wakati ujao tutakuwa vizuri zaidi kwenye lango pia kutumbukiza mpira.
Kwa maana mpinzani wenu pengine mchezaji gani ambaye alikuwa tishio na msumbufu kwenu kwa upande wa
Mimi ni kwetu kwao.
kwao kwa Yanga?
Mimi ninaamini Yanga ni wamecheza sana kitimu siku ya leo, kwa maana ulikuwa nini unaona katika kukaba kama dakika za mwisho kuna muda tunaweka katika robo tatu yao, unakuta mpaka mshambuliaji wao pia nini anakuwepo katika zoni yao pia. Wakishambulia wanashambulia pamoja, wakidefend pia wana defend pamoja. Kwa hiyo nini unaweza kuona mechi ilikuwepo ni ya kimbinu sana, kila timu ilikuwepo inaogopa kufunguka zaidi, wanahofia kuna timu ambayo inaweza kupata nafasi nyuma ya defense yao kuweza kuvusha mpira, lakini si haba, tumepata point moja, tunarudi katika uwanja wa mazoezi.
Pengine mashabiki wa Azam watarajie bado timu yao ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Bado tupo katika target yetu ile ile tuliyojiwekea toka mwanzoni mwa msimu kwa ajili ya ubingwa, kwani shindano lolote ambalo anashindana Azam FC ni kwa ajili ya ubingwa tu. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya points zetu, tunaamini kuna points tumeachwa na mtu aliyekuwepo juu, tutazikava kadri tuwezavyo ili mradi kuweza kuona mwishoni mwa msimu tunafika wapi, lakini malengo hayawezi kubadilika, kwani bado tupo katika lesi hizi na tumeachwa points ambazo tunaweza kuzichukua mbeleni pia.
Mashabiki wa Lusajo, mashabiki wa Azam FC watarajie nini kuelekea katika mchezo unaofuata?
Ni spirit ambayo tunayo na spirit ambayo wao wanaotusapotigi kutupushi mpaka kuwa hivi, tushikamane zaidi, kwani wao wamekuwa wakitupush sana, na hata hao mashabiki wangu ambao wamekuwepo wakinishauri vitu vingi, wakiniangalia pia, wakiniambia kwamba hichi kizuri, hichi kibaya. Nini nimekuwa nikipokea kila comments nzuri, mbaya mbaya nitajifunza, nzuri nitaendeleza kuwa nzuri. Mimi bado kijana wao, ninaendelea kujifunza, na timu kama timu tunawapenda pia mashabiki wetu.
Nikushukuru sana.